Na pia kwa upande wa sekta ya mafuta, shirika la bandari lilifunga mkataba na kampuni ya United Petroleum kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa Conventional Buoy Mooring. Huu ni mfumo wa maboya na paipu za mafuta kutoka kwenye meli moja kwa moja mpaka kwenye matangi ya mafuta ya nchi kavu. Kwa hiyo huu mfumo tayari umeshakamilika na tunategemea kwamba tarehe 25 mwezi huu utaanza rasmi kufanya kazi. Inamaanisha kwamba mafuta yatakuja moja kwa moja kutoka nchi husika ya nje, meli itakuja pale, itashusha mafuta kwenye hizo pipe ya mfumo wa CBM na kupita kwenye moja kwa moja.
Matangi moja kwa moja.
Na pia pale pale tayari kuna ile system ya flow meter wanaita. Ile system tulikuwa Zanzibar hatuna, kwamba ilipaswa mafuta yafike kwenye matangi kwanza ndio yakaguliwe kiwango chake, yaangaliwe kiasi kilichoingia. Lakini sasa hivi kuna mfumo wa flow meter pale, inamaanisha mafuta sasa hivi yakipita moja kwa moja imekonektiwa na system za kompyuta na tayari pale wadau wote wa sekta mafuta wapo, ofisi zao ziko pale. Yakipita tu wanaona kiwango kilichoingia, ubora wake, kiasi cha mafuta kilichofika.
Yanapimwa.
Kwa hiyo tayari mapato ya serikali yanaonekana within that moment kwamba mafuta yashapita, tunajua yameingia mafuta lita ngapi, tunajua kiwango chake, tunajua kuyatofautisha kati ya mafuta haya na mafuta mengine.
Okay.
Kwa hiyo ile pale automatic inaongeza ufanisi, inaongeza ubora na kikubwa zaidi bei kupungua ya mafuta, kwa sababu tutakuwa sasa hivi tunaagiza mafuta directly wenyewe, hayapiti tena Dar es Salaam au Tanga. Mafuta yanakuja Zanzibar moja kwa moja, yanashuka moja kwa moja, yanakaguliwa pale pale kwenye mifumo na mapato ya serikali yataongezeka, na huku bei ya mafuta inategemea itapungua. Kwa hiyo huo ni mradi muhimu sana watu kuufahamu, na tunategemea mwisho wa mwezi huu utaanza rasmi.